Veronica, ni mshiriki wa kanisa gani?
Neema International Church Ukunda.
Karibu sana mamangu kwenye mkutano wetu. Huu ni mkutano wa amani, ni mkutano ambao utafikisha maneno ya Mwenyezi Mungu kwa watu wa Mungu.
Asante sana. Amen.
Pengine una swali ungependa kutuuliza?
Swali langu ni hili.
Uliza mama.
Nyinyi mwahubiri, mwapagua Yesu, na Yesu pia, Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante.
Maana Yesu alizaliwa na Bikira Maria na ni mwana wa Mungu.
Asante. Asante.
Yesu sio mtume. Yesu ni mwana wa Mungu, alizaliwa na Bikira Maria kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu
Amezaliwa na nani?
na Bikira Maria.
Kwa hiyo mama yake ni nani?
Mama yake ni Bikira Maria, lakini baba yake ni Mwenyezi Mungu.
Na baba yake? Kwa hiyo Yesu akimuona Maria amemuona mama, sawa?
Ndio.
Yesu akimuona Mungu amemuona baba, sawa?
Ndio.
Je, Maria akimuona Mungu amemuona nani? Bwana yake ama?
Alizaliwa kwa tendo la Roho Mtakatifu, sio jinsi ya mwili. Yesu Kristo hakuzaliwa na jinsi ya mwili ya binadamu, alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kweli kabisa. Roho Mtakatifu ni Mungu mama.
Roho Mtakatifu ni Mungu. Kuna utatu mtakatifu wa Mungu Baba,
Umesikia wewe kauli eh? Wewe ulikuwa unakataa maneno, unasikia mama, mama mzuri huyu. Twende mama, ehe, kuna Mungu Baba.
kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Ehe. Ehe.
Katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu.
Haya maneno umetoa wapi mama?
Yako katika Biblia.
Aya gani? Patia Biblia mama, harakisha. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu ako na nafsi tatu, si ndio mamangu?
Ndio.
Ni andiko gani kwenye Biblia? Songezea Biblia mwalimu. Unasikia maneno kasema. Mwalimu msaidie, kuna aya gani? Kauli mwenyewe hana.
Kauli hana hiyo.
Takbir.
Anasema 3:16 Yohana.
Eh?
3:16 Yohana.
Kwa maana jinsi hii hata akamtoa mwanawe pekee,
Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwamini asipotee.
bali awe na uzima wa milele.
Ndio hiyo mama.
I say in the name of Jesus.
Haya.
Mpatie mama. Mama, andiko linasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu
Nani anaongea maneno hayo?
ni Yesu mwenyewe.
Yesu angesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akanitoa mimi mwanawe wa pekee.
Mungu ndio alitoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo.
Huyu Mungu mwana alimtoa wapi?
Alimtoa wapi? Alimtuma huku duniani ili aokoe wanawe.
Alimtoa wapi? Alimpata wapi huyu mtoto, huyu Mungu?
Si alimtoa mbinguni? Hata kabla dunia haijaisha Yesu alikuwako. Tusome
Mungu anazaa.
tuanze Mwanzo sura
Mama, njoo. Mungu anazaa. Mama. Mama. Mama, Mungu anazaa.
Anazaa katika uwezo wa Roho Mtakatifu, azai kama binadamu sisi. Alizaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Anayezaa ni mke au ni mume?
Si huwa wanashirikiana wote, lakini Yesu hakuzaliwa kwa utendo wa mwili, alizaliwa katika kitendo cha Roho Mtakatifu.
Alizaliwa na nani?
Alitumia Roho Mtakatifu. Mariamu akapata mimba kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Mwalimu, rudia aya 17:3 Yohana. Rudia hilo andiko hebu.
17:3 Yohana anasema na uzima wa milele ndio huu.
Inasemaje? Hiyo pikipiki ondoeni kidogo pale.
Na uzima wa milele ndio huu.
Na uzima. Na uzima wa milele. Mama, mimi ninaamini Biblia. Biblia inasema hivi. Kauli. Mwache huyo mama kidogo.
Hai.
Mwache mama, ni haki yake. Kaulie, chukua kiti kasalimiane na mwalimu Kasina kule. Ondoa hicho kiti weke huko. Basi tulia. Tulia. Mama, sikiza hilo andiko. Soma haya mwalimu.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Ndiyo. Mama, andiko linasema ili mimi na wewe tupate uzima wa milele, tumjue yeye Mungu wa pekee wa kweli. Mpe mwalimu aendelee. Tumjue yeye Mungu wa pekee, hebu mpe kidogo. Tumjue yeye Mungu wa pekee wa kweli. Sawa? Sawa?
Sawa.
Mungu wa pekee ina maana hana nini? Hana mwenzake. Sawa? Mpe endelee.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe mama. Na tuamini Yesu Kristo aliyefanywaje? Yesu alitumwa na nani?
Alitumwa na Mungu.
Musa ni alitumwa na nani?
Musa alitumwa na Mungu pia.
Anayetumwa na Mungu anakuwa nani?
Anakuwa nabii.
Kwa hivyo Yesu ni sio nani?
Nabii ni mwanawe.
Takbiri. Mama, imani iliyo ndani mamangwe. Mama, hebu mpe maiki mama niagane naye nirudi kwa mwalimu hapa.
Haya, anayo maiki mama.
Mama, kwa hiyo hiyo ndio tumesimama hapa, tunawaambia hawa waumini kwamba Yesu ni nabii wa nani?
Alo. Lakini hilo la kusema Yesu ni nabii ndio naipinga hadi saa hii. Nasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa wewe ukipinga kwamba Yesu alitumwa, hujanipinga mimi, umepinga nini? Biblia ndio imesema Yesu amefanywaje na nani?
Ametumwa na Mungu.
Na anayetumwa na Mungu anakuwa nani? Mama, unampenda Bwana Yesu?
Ndio. Si wacha asome hiyo John 3:16 asome.
Haya, msomee 3:16 kitabu cha Yohana.
3:16 Yohana anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Mpe mama.
Haya, huyo mwanawe ni yupi?
Ni wewe utuambie, maana hajatajwa hapo kwenye andiko.
Si amesema mwana akamtuma mwanawe wa pekee, mwanawe wa pekee.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nani?
Mwanawe wa pekee Yesu Kristo.
Ametajwa jina hapo.
Mwanawe wa pekee ni Yesu Kristo.
Aya gani?
Si ndio hiyo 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 amesoma?
Mimi sikatai, tatizo langu ni kwamba kwenye aya haijatajwa jina mwana wa pekee Yesu. Wewe ndio unasema maliza. Alafu kauli unakuwa kama mdomo wa bata. Unachovya chovya huku, unatulia baba.
Huyu kauli anaelewa kupitia mama.
Anaelewa.
Kauli anajifunza kupitia mama.
Soma mwalimu, ili kila mtu amwaminie.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo sana. Bali haya, mpe mama.
Anasema niendelee.
Endelea.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Bali haya, mpe.
Aliyemtuma si ndiye huyo Kristo?
Mimi Mungu, mimi mama nakubali. Mungu alimtuma nani?
Mwanawe
Amemtuma nani?
alimtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili aokoe ulimwengu.
Wajua mama, oh mama, huyu mama anataka mada ndefu sana. Kwani nikuulize mamangu, wewe unampenda Bwana Yesu
Sana sana na roho yangu yote.
kabisa?
Namwamini namtukuza, maana katika yeye ulimwengu unaokolewa, na Yesu ndiyo njia ya kweli na ya uzima.
Kweli kabisa. Mwalimu, mimi naomba dakika 5 tuna huyu mama rudi kwa Kasina. Yesu mimi nakubali ndiyo njia. Nenda 14:6 Yohana inasemaje?
14:6 Yohana anasema,
Alafu fanya vizuri kuja. Mwalimu, nilikuwa nakutamani sana baba. Naona umejileta vizuri, karibu sana. Hapa ndio Ukunda.
Alafu Mwalimu Juma ndio niko hapa. Soma haya mwalimu.
14:6 anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba kila kwa njia ya mimi.
Ndio. Ndio. Sana. Haya, mpe. Mama, Yesu anasema mimi ndiyo njia ya kwenda kwa nani?
Si ndio hiyo umesikia? Kwa Mungu,
Kwa hiyo sisi tujifundishe kwa nani?
kwa Yesu
Alivyofanya Yesu na sisi ndio hivyo eh?
tuyafuate
Haya, 4:16 Luka
4:16 Luka anasema akaenda Nazareti,
inasemaje? Mama, Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Ndiyo. Yesu alifanyaje? Akafanyaje?
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Haya, mpe mama. Mama, Yesu siku ya Sabato aliingia ndani ya nini?
Ya sinagogi
Kwa hiyo mimi na wewe ambao tunamfuata Yesu lazima na sisi tuingie ndani ya nini?
ya makanisa,
Takbir. Mama, Yesu anasema mimi ndimi nini?
njia ya kweli na ya uzima.
Ukimkana kwa mdomo na kivitendo ukimuepuka, wewe si ni muongo?
Kwa
Yesu kawaida yake anaingia ndani ya nini?
ya sinagogi.
Na wewe kawaida yako unaingia ndani ya nini?
Kwani sinagogi ni nini? Tafsiri yako sinagogi na maanisha?
Mimi sijui.
Sinagogi ni makanisa.
Mimi mama najua sinagogi ni gari ya moshi. Sinagogi ni gari ya moshi. SGR, wewe unakubali? Mama, wewe unasema sinagogi ni nini?
Ni makanisa, maana alienda akahubiri huko.
Na mimi nasema sinagogi ni nini?
Mimi sijui sinagogi unasema ni gari la moshi, si habari.
Sasa angalia mama, wewe na mimi tukizungumza na Biblia ikituambia tufuate nani?
Tufuate mfano wa Yesu Kristo ambaye yeye ndiyo njia ya kweli na ya uzima.
Ndani ya nini? Nasema Biblia ikisema sinagogi ni hiki, na wewe na mimi tufuate nani?
Tufuate
Biblia, maandiko matakatifu. Wewe mwalimu, Biblia inasema sinagogi ni kanisa, mpe asome.
Sinagogi, msikiti.
Ni nini? Wewe soma vizuri mwalimu.
Sinagogi, msikiti.
Makanisa. Hebu mpe mama aone. Anaangalia. Mama, chukua maiki usome mwenyewe. Imeandikwa nini?
Msikiti ni wa Wayahudi.
Kwa hiyo msikiti wa kina nani?
Wayahudi
Kwa hiyo Wayahudi walijenga nini?
msikiti
Yesu akafanyaje?
akaingia.
Akaingia. Wanaoingia msikitini ni watu wa dini gani?
Ni Wayahudi.
Wayahudi ni kabila kama vile Wakamba, Wajaluo. Sasa Mjaluo akiingia msikitini ana dini gani?
Sasa sijui Wayahudi wa siku hizi ni wakina nani?
Kwani mama nikuulize, msikiti wanatumia watu wa dini gani?
Maana msikiti si ni wenu Waislamu?
Na wanaoingia kanisani
Makanisa ni ya Wakristo, msikiti ni wa
Waislamu. Yesu ameingia wapi?
wapi?
Yesu alikuwa anaingia wapi? Msikitini, sawa? Sawa mama. Maiki imekuwa moto mamangu eh?
Sasa wakati huo kukuwa na hii mgawanyiko yenye tuko nayo saa hii.
Kwa hiyo sasa
Watoto wa Mungu walikuwa moja, maana Ishmaeli na Yakobo ni watoto wa mtu mmoja.
na wote walikuwa na wote
Tulikuwa watoto wa moja, tumejigawanya sisi wenyewe ndio tumejigawanya
hawa watoto wa Ishmaeli na watoto wa Isaka wote wakamfuata Yesu, sawa?
na Yakobo.
Wakaingia naye ndani ya nyumba gani? We kauli wewe, kauli. Ngoja nikivaa sura ya kazi kauli tutakosana. Mwache mama nimfundishe. Mama,